Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nina ujumbe kutoka kwa Mungu wangu aliye juu mbinguni, Mungu wangu aliye hai, El Elyon God Most High. Ananiambia kwamba nifikishe ujumbe kwa wachungaji, kwa manabii, kwa waskofu na wale wanaoomba Mungu na wale wanaokemea. Amenituma ya kwamba niwakumbushe kukemea roho za ushoga. Roho za ushoga zinataka kutawala dunia nzima. Roho za ushoga zinataka kuongoza dunia nzima. Ndugu zangu wapendwa, wenye tuko safari moja, mnapoomba mkumbuke kukemea roho za ushoga, kukemea roho za ushoga. Na wazazi mkumbuke kuombea watoto wenu, kwa sababu watoto wenu wanavamiwa na roho za ushoga, kwa sababu shetani anataka kuwageuza wote wao mashoga. Mungu wetu aliye juu mbinguni anatupenda, ndio maana amenituma mimi niwakumbushe, mimi mtumwa wake Prophet James Ndayishimiye. Ndio maana kwa siku ya leo nimefikisha ujumbe kwa mtu yoyote atakayonisikia. Watazamaji mnaonitazama, naomba video yangu muisambaze kila maeneo, naomba muishare kwa kila mtu ili kila mtu ajue ukweli. Muendelee kukemea roho za ushoga. Angalia kizazi cha sasa kinaharibika. Kizazi cha sasa kinapotoshwa na roho za ushoga. Siku hizi vijana wengi wanataka kuwa mashoga. Ndugu zangu, mahali mulipo, Mungu ameniambia kwamba wengi wachungaji na waombaji wanaogopa kufukuza roho za ushoga kwa sababu wameshajiwekea kwamba wakikemea watavamiwa. Mimi mbona siogopi kutaja mambo kama hayo? Kwa sababu mimi kila siku napoomba kufukuza mambo ya ushoga, washoga, hizo roho zinanivamia, lakini haziniwezi kwa sababu mimi nimechaguliwa na Mungu aliye hai. Sasa na ninyi nawaomba mzidi kukemea roho za ushoga, mzidi kuombea watoto wenu, mzidi kuombea waume zenu. Siku hizi wanaume wanataka kuoana na wanaume, wanawake wanataka kuoana na wanawake kwa wanawake. Hizo ni roho za ushoga. Tuzikemee, tuziondoe, kwa sababu tukikusanyika wawili watatu na Mungu atakuwemo, na mashoga hawezi kutushinda. Hizo roho za ushoga zishindwe. Mungu wangu zidi kutuinua na kutupatia nguvu na uwezo wa kukemea nguvu za ushoga. Mchungaji mahali ulipo, nabii mahali ulipo, askofu mahali ulipo, wewe muombaji, wazazi, kuanzia leo uzidi kukemea na kufukuza roho ya ushoga. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Walionisikia wote na kufanyia kazi hiyo, Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.